Kwanza namshukuru Mwenyezi Mungu alioniweka mpaka leo nikaweza kukamilisha hili jambo langu ambalo nililidhamiria kwenye roho yangu. Lakini jingine, pamoja kwamba ndishakaribishwa, lakini mimi nasema nakaribisha tena, mjisikie mko nyumbani, wanangu, ndugu zangu, rafiki zangu, kuja kushiriki kwenye jambo hili. Mimi kwa kweli hili eneo ni langu liliopimwa, na leo ningeweza kujenga nyumba za kupangisha nikapata hela au pesa, watu wa Kiswahili safi. Lakini nikaona madamu mimi nipo bado duniani, kama pakukaa alhamdulillah, napo nakaa kwa usalama na watoto wangu wamenizunguka, wananitunza, sihitaji pesa mimi. Kwa umri wangu huu uliofikia sihitaji pesa. Pesa nishatumia, dola, randi, sijui nini, zote nimetumia. Sasa kilichobakia ni kuangalia safari yangu iliyo mbele yangu. Na kwa leo nasema niko radhi hata nikiondoka leo, kwa sababu kila nilichokuwa nacho kilichokuwa kimebakia, nikasema hiki mimi nawaachia wenzangu Waislamu, na haswa watoto, haswa watoto. Hicho nilichokianza kwa ajili ya watoto wapate mafunzo ya Kiislamu. Lakini hata ile eneo la mbele lililobaki, lengo na madhumuni sio kujenga nyumba za kuishi, bado pajengwe kituo cha watoto wadogo wa Kiislamu ili wasome na Qur'ani wapate, na ikifikia wakati wa kwenda shule wataenda shule zitakazojaliwa wao kwenda. Lakini nasema hivi, ndugu zangu, unaweza ukawa nacho kingi tu na ukaona pengine ukajenga magorofa mengine, wallahi vile sijui anakaa nani. Mimi ningeweza kujenga gorofa kwa wenzangu wanaonifahamu, lakini nasema mimi leo chumba kimoja kwangu mimi kikubwa, chumba kimoja tu, lakini nikabidi nipate angalau nyumba ya kufikiwa na ndugu zangu na wajukuu zangu. Lakini kingine chote nilichojaliwa nacho mkononi, na inshallah Mungu atanipa kingine, bado nikiwa hai nitaweza kuendeleza mengine, lakini hili nililifanya mwenyewe mwenyewe, sikutaka kutembeza bakuli. Lakini hili eneo lililo wazi, ningefurahi ningeona watoto wadogo kabisa chekechea, daycare center ya Kiislamu, na mimi naweza nikaanzisha tu mfuko, lakini siwezi kumaliza hili neno. Kwa hiyo nawakaribisha ndugu zangu, hili nasema natembeza bakuli, atakayejaliwa kuona kwamba jambo hili ni jema naye kwake kuniunga mkono, basi tujenge kituo cha watoto na michezo yao, watoto wafurahi, watoto wetu. Lakini la mwisho kabisa nasema hivi, mimi kwa hii madrasa sitoiendesha mimi, wala sitaki tena kusema kwamba changu hiki ni kitu cha watoto wa Kiislamu na Waislamu wenzangu. Kwa hiyo kutakuwa na kundi la bodi maalum watakaosimamia kuendesha, watakachojua kipi kipi, kipi ndicho, kipi sicho. Kwa hiyo nasema hiyo bodi ipo na itafanya hiyo kazi inshallah. Mimi nitakuwa tena sina changu, labda tu kunitembelea, kuniuliza hali, karibuni, kwa sababu mimi naishi hiyo nyumba ya pili. Kwa hiyo ndugu zangu, nawakaribisha tuendeleze, na mimi naahidi mbele yenu na mbele ya Mungu, kama nitajaliwa kupata kingine, na mimi nitawaunga mkono hao wenzangu wataweza kuendeleza hii sehemu ili ijae watoto wa Kiislamu wapate yote wanaotakiwa kupata, na hata kina mama watu wazima ambao wanahitaji pia mafunzo madogo ya Kiislamu, pia kuna eneo lao mondani, kina mama, vijana na wasichana.
Mimi sasa alikuwa ananikumbusha mwanangu hapa, kwa nini nimeipa jina la Madrasati Nur. Madrasati Nuru, mimi kwanza Nuru ni mama yangu mlezi alionilea tangu na miezi 4 mpaka naolewa. Lakini Mungu pia hakuishia hapo, akanijalia nikapata mtoto wa kike. Nikampa jina la mamangu mkubwa, sio mama mzazi, nikampa jina la mamangu mlezi, nikampa jina la Nuru. Bahati mbaya Mwenyezi Mungu, binti yule sikuwahi kuwa hata na picha yake. Akiwa na umri wa miezi 6 akaaga dunia. Hakufaidi na sikumfaidi. Lakini rohoni mwangu nilikuwa naumia kusema huyu mtoto kweli ndo kaondoka, sina picha, hakufaidi changu wala sikumfaidi, basi angalau jina lake liendelee kuwepo. Ndio asili ya kuipa jina Madrasati Nuru. Huyu ni Nuru, mtoto wangu wa kike. Mtoto hata sijui semeje. Namwombea Mungu amlaze mahali pema, na hata mama yangu alionilea kwa jina la Nuru, kwa nafasi hii Mungu wote aweke mahali pema. Lakini mwisho ya yote nawashukuruni sana. Namshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha, na nikasema ye Mungu siniwe kabla sijafanya hili jambo. Na leo nasema niko radhi kwamba nimekamilisha, na mengine Mungu akiniweka hayo mengine najua inawezekana tukaweza kufanya hapa mahali pakajaa pakapata baraka zote. Kwa hiyo nawatakia kila la heri ndugu zanguni, lakini narudia tena, wanangu, ndugu zangu, jirani zangu, hela haitoshi. We kila siku utaiona hela tamu, kila siku utataka muongeze ghorofa ya 6 ya 7, lakini mrudi kwa Mwenyezi Mungu. Waliojaliwa kwenda hija, na mimi Mungu akijalia naweza nikaenda taumra, lakini waeke akiba ya baadaye. Akiba ya baadaye sio benki. Akiba ya baadaye ni kutengeneza mema yako kesho mbele ya Mungu. Fanya jambo la kheri, utaswali, utatoa zaka, utafunga, utashadia, utafanyaje, lakini kitu cha kudumu cha kusema hiki hiki na kiweka akiba ya kesho, ndo kama haya. Kwa hiyo naomba tuungane mkono, tushirikiane, tuombeane mema. Kwa ufupi, ningependa nisiache kumtaja marehemu mume wangu Ayubu Shomari Muhammad Kimbau. Ana mchango mkubwa sana kwenye maisha yangu. Ana mchango mkubwa sana ukiondoa wazazi wangu na Mwenyezi Mungu na watoto wangu pia walikuja baadaye, lakini Mungu amrehemu mume wangu, ameniwezesha, amenilea, amenipa moyo wa maisha dunia hii. Kwa hiyo Mungu naye apate chake, kama tutapewa huko mbele ya haki kesho, basi na yeye angalau pasenti yake iwepo. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kwa hayo machache nawatakieni shughuli njema, tumalize shughuli kwa salama, kila mmoja arudi kwa salama. Nadhani nimemaliza.
Tunamshukuru mama yetu Bi Halima kwa maneno mazuri.